Maonesho ya Sabasaba yanaendelea ambapo biashara mbalimbali zinaendelea kufanyika katika viwanja hivi, ikiwa ni maonesho ya 45 tangu yalipoasisiwa maonesho haya ya kibiashara ya Sabasaba. Global TV Online imefika hapa katika banda la Wizara ya Maji, Chuo cha Maji, na ni kazi moja tu imetuleta. Tunataka kuja kuangalia huduma ambazo hawa watu wa Wizara ya Maji, Chuo cha Maji wanazitoa, lakini pia nini ambacho wanawapa au wanawafundisha au kuwaelimisha wale watu ambao watapata nafasi ya kufika katika banda lao ambao lipo hapa katika maonesho ya Sabasaba. Tutazungumza na mwenyeji wetu ambaye tumemkuta katika banda hili. Yeye atatuambia kuhusu huduma ambazo wanazitoa kama chuo, lakini baadaye atatuelekeza namna ambavyo tunaweza kuwapata katika maonesho haya ya Sabasaba. Habari?
Salama kabisa ndugu mtangazaji.
Watanzania wangependa kufahamu majina yako na cheo chako.
Kwa jina naitwa James Dosa, ni admission officer kutoka Chuo cha Maji.
Kwanza, Chuo cha Maji, kipi na kipi ambacho mnafundisha au huduma gani ambazo mnatoa?
Chuo cha Maji tunatoa mafunzo ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi. Na katika mafunzo ya muda mrefu tuna diploma 5 na tuna degree 1. Na tuna degree ya Water Resource and Irrigation Engineering, lakini pili tuna diploma 5 ambayo ya kwanza ni Water Supply and Sanitation Engineering. Tuna diploma ya Hydrogen Metrology, tuna diploma ya Hydrogeology and Waterway Drilling, tuna diploma ya Water Quality Laboratory and Technology na diploma ya Irrigation Engineering. Hayo ni mafunzo ya muda mrefu, lakini pia tuna mafunzo ya muda mfupi au short course ambazo zipo katika nyanja mbalimbali, ambazo hizi ni kwa ajili ya wale watu ambao tayari wameshabobea katika nyanja mbalimbali za ufundi wa maji au kazi za maji. Hivyo tu.
Kuna changamoto kubwa kwamba mafunzo yapo, vyuo vipo, lakini watu wanalia na ajira. Mafunzo ambayo mnatoa yanamsaidiaje Mtanzania, kijana wa Kitanzania kuwa na uwezo wa kujiajiri yeye mwenyewe ili kuondoka kwenye wimbi la kusubiria ajira rasmi?
Mafunzo tunayotoa sisi yanamwezesha mwanafunzi anapomaliza ile miaka mitatu au miaka minne kuweza kujisimamia yeye mwenyewe. Kwanza kwa kuweza kujiunga katika magrupu ya watu watano watatu ambao wanaweza kaenda kusimamia miradi mbalimbali ya maji. Na kama unavyojua hapa Tanzania miradi ya maji iko mingi sana hasa vijijini, na kumetokea mapungufu makubwa sana. Na pale ambapo unakuta watu wengi wanaopewa kusimamia miradi ya maji unakuta hawana ufanisi ule wa kutosha kutokana na uhaba mdogo wa wataalamu wa maji. Kwa hiyo sasa mimi nawaambia kwamba fursa zipo, na kama asipobahatika kuajiriwa bado ana uwezo wa kujiunga kama group la watu watatu wanne kuwa kama maengineer na akaenda kusimamia project mbalimbali. Lakini pili, Wizara ya Maji imeingia Memorandum of Understanding na Chuo cha Maji kuwachukua wanafunzi ambao wanakuwa wamefanya vizuri katika baadhi ya kozi na kwenda kufanya kazi katika mamlaka mbalimbali za maji hapa nchini Tanzania.
Kuna vyuo vingine ambavyo vinafundisha maji. Utofauti wa Chuo cha Maji, Wizara ya Maji na hivyo vyuo vingine uko kwenye kitu gani?
Utofauti wetu wa kozi zetu tunazozitoa na vyuo vingine ni kwamba sisi tumebobea katika theoretical na practice. Yaani tunawafundisha lakini pia tunawapeleka site kufanya. Kwa hiyo vijana wetu wanapotoka pale sio kwamba tu wamesoma tu theoretical, lakini pili wanaweza kufanya vile vitu practical. Hichi ni kitu ambacho tunajivunia sana. Tuna vijana mbalimbali, hata baadhi ya vijana ambao tuko nao hapa pia ndio walikuwa wanafunzi wetu, lakini sasa hivi na wao wamekuwa walimu na wengine wamekuwa tayari maengineer na tayari wengine wana design hata system. Kwa nadhani unaweza ukaona kwamba ni kuna utofauti kwamba sisi tunahakikisha mtoto anaelewa, lakini pia anachokielewa anaweza kukitendea kazi.
Sasa katika maonyesho haya Sabasaba mna banda lenu. Kwa uelekeo, Mtanzania akitaka kuja kujifunza mengine mengi katika banda lenu tunawapataje?
Ndugu mtangazaji, sisi tunapatikana katika ili banda maarufu sana la JK Nyerere, na tupo katika banda namba 64 na 63. Ukifika tu mkabala na VETA, mkono wako wa kulia, tuko mwanzoni kabisa. Ukifika pale karibu, tutakuhudumia, tutakupa ushauri na mambo mengine yanaendana na kama hayo.
Neno lako la mwisho sasa la kuhamasisha watu kuja kuwatembelea hapa katika banda lenu.
Ningependa kuhamasisha Tanzania, wananchi, mainjinia wa maji, karibuni Chuo cha Maji. Hapa kwenye banda letu kuna mambo mengi, Tuna systems zinazoonyesha masuala ya leakage, ila tuna drinking challenge water, lakini pia tuna modules za water treatment plant. Tunafundisha watu jinsi gani wanaweza ka treat maji kutoka kwenye source, kwenye vyanzo vya maji mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha waje kwa sana, tushirikiane kupeana ujuzi na taarifa kuhusiana na sekta nzima ya maji. Unaweza kutupata pia kupitia katika tovuti yetu ya www.waterinstitute.ac.tz, lakini pia unaweza kutupata kwa namba za simu ambazo ni 0673 679 352. Nikipenda kurudia 0673 679 352. Karibuni sana.
Haya ndiyo maneno yako, mengine mengi ambayo utayapata kwenye haya maelezo ambayo ametupa mtaalamu hapa. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unafika katika banda hili la Julius Nyerere, JK Nyerere. Ni banda maarufu sana, na ukifika tu mwanzoni kabisa upande wa kulia ukiwa unaingia, basi utakutana nao hawa ndugu zangu wako hapa, watakupa mambo mengi, lakini pia wanatoa huduma ya maji bure bure kabisa. Ukipita ukiona umezunguka kote, basi njoo hapa, kifanye kiwe kituo chako, utakuja kupumzika na kupata elimu kubwa kabisa inayohusu masuala ya maji. Maji ni uhai, bila maji hakuna maisha. Mimi ni Kisa Daniel, kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, upande wa Twitter ni Global Habari.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye